Majira ya saa 7:20 hivi alfajiri, hapa ni katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Kilimanjaro almaarufu KIA, na ni shirika hili la ndege la Turkish ambalo lilisitisha safari zake hapa kwa takriban miaka miwili kutokana na mlipuko wa virusi vya korona duniani kote, na kwa mara nyingine shirika hili linarejesha safari zake katika ardhi ya Tanzania.
If a company has started to fly here with narrow body, from narrow body to wide body, that's an improvement. So we need that, especially in the recovery period of COVID.
Because we have some friends here and we want to say a safari and go to swimming on Zanzibar later.
Biashara ya utalii inaenda kurudi upya na tuna wadau wengi wanaofanya biashara ya utalii, na sisi vile vile hawa wageni wanapopita mahali hapa wana change pesa, wanatumia ATM zetu. Tuna ATM ya T-shillings, tuna ATM ya forex ambao unaweza ukaingiza dola na kupata T-shillings. Kwa hiyo inaongeza mzunguko wa pesa katika biashara zetu.
Ikiwa na takribani abiria 154, shirika hili kwa mara ya kwanza linaleta ndege hii aina ya Airbus A330-300 ambayo pengine inatoa ishara njema katika sekta hii ya utalii katika ardhi ya Tanzania.
Madam Mheshimiwa Rais amefanya wajibu wake, na sisi wengine ambao tunamsaidia na wadau wote wa sekta ya utalii tujipange ipasavyo. Tumeona wateja ni wengi, wageni ni wengi, tumejipangaje kuwahudumia hawa wageni? Hili ndio swali la kujiuliza mimi na wewe na mdau yoyote ambaye yuko katika tasnia hii ya sekta ya utalii. Kwa tuendelee kujipanga na tuendelee kushirikisha na wengine, kwa sababu once tunapoitangaza nchi yetu kwa bidii namna hii, tusiwapoteze, maana gharama kuwapoteza ni kubwa zaidi kuliko gharama kwa maintain.
Turkish ndio kampuni kubwa kule barani Ulaya, ndio kampuni kubwa inayofanya safari za moja kwa moja katika Amerika, Ulaya, Asia na Afrika. Kwa hiyo hii ni connection, ni kitu muhimu kinachotuunganisha Watanzania na idadi kubwa ya watalii kutoka sehemu mbalimbali duniani. Na kampuni hii imekuja hapa, ukiongea na hao watalii tulikuwa tukizungumza nao wakati wakishuka hapa, wanasema wanafurahishwa kuona kwamba sasa Tanzania iko tayari kupokea wageni.
Hapa ni katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Kilimanjaro almaarufu KIA, na mimi ni Dr. Kadoshi wa EATV saa 1.